Na mtazamaji, ilipoingia hapa nchini, biashara ya pikipiki maarufu kama bodaboda ilishabikiwa na wengi, hususan vijana waliokuwa wakihangaika kutokana na ukosefu wa ajira.
Hata hivyo, wengi wanalia kufuatia ajali za bodaboda zilizowaacha vilema, kama anavyotuarifu Violet Auma.
Kila siku anapoamka asubuhi, Andrew Sakwa hujiburuta hadi chini ya mti huu. Kumbukumbu za mwezi Juni mwaka jana zikimjia kana kwamba ilikuwa jana. Ilikuwa siku kama nyingine alipokuwa anatoka kuchuma riziki yake ya bodaboda kabla ya ajali iliyomlemaza.
Na siwezi mpaka wa leo, ajali ilitendeka karibu na maliza mwaka mmoja, lakini siwezi kumbuka vizuri sana jinsi hivyo ajali ilivyotokea. Nishtukia tu nimeingiana na gari hivi, nikashtuka nikapata nafuu kama niko St. Mary's, nimetolewa mguu mmoja.
Alilazwa hospitalini miezi kadhaa na miguu yake miwili kukatwa kutokana na majeraha mabaya aliyokuwa ameyapata. Andrew Sakwa mwenye umri wa miaka 41 na baba watoto wawili anasema hana budi kukubali hali yake ya sasa baada ya kunusurika kifo kwa tundu la sindano.
Maisha yangu ilikuwa maisha ambayo ilikuwa imesimama imara, nilikuwa najitegemea mwenyewe, sikuwa nashughulika na mtu mwingine. Lakini hivi sasa tangu nilipoathirika, naona maisha yamekuwa magumu, siwezi hata tembea. Naona sasa nategemea tu kitu kama msaada, ndipo nitaendelesha maisha yangu.
Hali hii simruhusu kuondoka kujitafutia mtaji, mkewe Evelyn Sakwa akijitwika jukumu hilo.
Mi kazi yangu ni jua kali tu, kama yeye alikuwa anafanya jua kali. Naweza kwenda kibarua nilimie watu, nirudi ndio tuendelee na shughuli ya kinyumba.
Hakukosa usia kwa wahudumu wengine wa bodaboda.
Watu waangalifu kila wakati wanapoendesha pikipiki, wasije wakajikuta kwa ajali, wakae jinsi ndivyo. Unajua sasa saa hii ni uchungu mno upande wangu.
Kinara wa polisi Mumias Peter Katam anasema watu 13 wamefariki kutokana na ajali za pikipiki eneo hilo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwendo wa kasi ukidaiwa kuwa sababu kuu ya ongezeko la ajali za bodaboda.
Wengine unakuta wanabeba abiria zaidi ya moja, na kuwa kucontrol ama kuweza kudhibiti pikipiki inakuwa ngumu. Wengine wanaendesha kama wako na ulevi, wengine hawajaenda course yoyote, hawana driving license.
Ni hali hii ambayo sasa imesababisha shirika la bodaboda la Mewema hapa chini ya mwenyekiti wake Wellington Mkoya na katibu Dennis Okutoi kuwapiga msasa kila mwanachama anayejiunga na shirika hilo kuhakikisha ana stakabadhi hitajika.
Imebaki kwamba ni sisi watu wa bodaboda wenyewe tujipange kama sako. Tunatafuta wahisani ili waweze kutusaidia kutrain vijana wetu wapate driving licenses, na tusipojipanga hivyo hatuoni mahali popote tunapata msaada.
Licha ya kuwasaidia vijana kupata ajira humu nchini, wengi wameendelea kupoteza maisha yao, baadhi wakipata ulemavu wa kudumu. Kulingana na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, 20% ya waendeshaji bodaboda hawana ujuzi wa kuziendesha. Kisa hiki cha Andrew Sakwa ni kati ya ajali nyingi zinazoshuhudiwa eneo hili, idadi inayodaiwa kuongezeka kila uchao. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.